Kabla ya kufanya hivyo akaghumiwa tena, bimaana akili ikamuondoka kwa maumivu, akapoteza fahamu. Thumma afaqa, baadaye akazinduka, akarejeshewa akili yake. Faqala, akili iliporudi akasema, asalla nasu, watu weshasali? Fakulna la, tukamjibu bado hawajasali. Hum yantadhirunaka ya Rasulallah, wanakusubiri wewe ewe mtume wa Allah. Faqala, mara ya pili hiyo mtume akasema, dau li maun fil makhdabi, niwekeeni maji kwenye chombo. Qalat, mama Aisha anasema, fafaalna, tukatekeleza agizo lake, tukamwekea maji. Faghtasala, akaoga. Thumma dhahaba liyunawia, halafu akaelekea msikitini awape watu maelekezo nini wafanye. Kama yeye hawezi, basi watu wasiache kusali kwa sababu imamu hayupo, awape maelekezo nini wafanye. Faughmiya alaihi, kabla ya kufanya hapo mara ya pili akazidiwa tena, akazimia. Thumma afaqa, alafu baada ya muda kidogo akili yake ikarudi. Tunachothibitishiwa hapa ni kwamba akili ikaondoka, inaporudi uoge. Ndicho mtume alichofanya. Akili ilipoondoka kwa maumivu, alipopata akili kaulizia jambo muhimu, akaambiwa halijatendeka. Ili likatendwe, kaagiza maji kwanza aoge, halafu ndo ende angalau atoe maelekezo. Sasa kuna maneno hapa yaliyotumika, shekhe ameyatolea tafsiri zake. Thaqula, yani ishtadda maradhuhu, alizidiwa, maradhi yake yalimzidi mtume. Na kuna neno almakhdabi au mikhdab, hii maana yake wi'aun kana tughsalu fihi thiyab, ni chombo ambacho kilikuwa kinatumika kuoshea nguo. Ndio nikasema kama kwa sasa beseni kubwa hivi linatiwa maji, nguo zinaoshewa humo. Kwa hiyo ikataka atiliwe maji humo aoge. Na kuna neno liyunawia, yani liyanhadha bijuhdin wa mashaqqatin, alikuwa anatoka nyumbani kwake kuelekea eneo la msikiti kwa shida na mashaka, anajilazimisha, anajikalifisha, ndio hiyo maana yake. Wakisa bil ighmai, pakafanywa kiasi katika kughumiwa. Aljunun, ugonjwa wa akili. Huyu hakuwa mgonjwa wa akili, lakini alikuwa anapoteza fahamu kwa maumivu au maradhi. Kwa hiyo na mgonjwa wa akili pia anapokuwa hayupo kabisa katika ulimwengu wa wenye akili, kama anapata matibabu akili ikirudi, na yeye anapaswa afanye sunna hiyo ya kuoga. Kwa hiyo wenda wazimu umekisiwa na huyo ambaye kapoteza fahamu kwa tukio tu, maumivu, machungu, majonzi na nini, yanakuwa ya kiwango cha kumfanya mtu akili yake iondoke. Ikirudi anatakiwa aoge. Kwa hiyo na mwenda wazimu naye vile vile, liannahu fi maanahu, kwa sababu wenda wazimu uko kwenye maana hii hii ya kuzimia, kuhumiwa au vinginevyo. Bal huwa aula, lakini huu wenda wazimu ni mkubwa zaidi kuliko huko kuhumiwa. Kwa hiyo akili ikirudi ni sunna mtu huyu aoge, na hii pia ni sunna, sio wajibu, lakini ni sunna aoge. Jengine katika majosho ya sunna, walghuslu inda lihrami, ni sunna kuoga wakati unapohirimia hija, kwa wale ambao Allah huwapa uwezo wa kwenda Maka. Unapokwenda kufanya ihram ni sunna uoge. Dalili ya kunukulu ya hilo namba 3 hapo chini ameiweka. Rawa Tirmidhi, amesimulia hadithi Imam Tirmidhi ambayo iko kwenye kitabu chake nambari 830, an Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu. Hadithi hiyo ameisimulia sahaba Zaid ibn Thabit, Allah amuye radhi, annahu, Huyu bwana Zaid ibn Thabit raa nabiya sallallahu alayhi wasallama, alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama tajarrada liihlalihi waghtasala, tajarrada liihlalihi waghtasala, alivua nguo zake kwa ajili ya ihlali yake na akaoga. Ihlali ni ile kuleta zile dhikri za talbia. Ukishahirimia unasema ile talbia kwa sauti kubwa, labbaik allahumma labbaika. Kwa hiyo Mtume alioga, halafu ndo akahirimia akaleta hiyo ihlali yake, kwa mujibu wa Zaid ibn Thabit. Liihlalihi maana yake liihramihi, kule kuhirimia kwake na kuleta hizo talbia. Waliihlali, na hiyo ihlal maana yake rafu sauti bitalbiyati inda liihrami, ni kunyanyua sauti kwa kuleta talbia pale baada ya kuhirimia. Kuhirimia ni kama kunuia kufanya ile ibada yenyewe ya hija au umra. Ukishamaliza kufanya hiyo kuhirimia, unaleta hizo talbia. Sunna nyingine ya josho, walidukhuli Maka, ni sunna kuoga kwa ajili ya kuingia kwenye haram ya Maka, eneo tukufu lile la Maka. Namba 4 hapo chini ameweka uthibitisho kwa kunukulu Rawa al-Bukhari wa Muslim, wamesimulia hadithi Bukhari na Muslim. Kwa Bukhari ni hadithi ya 1478 na kwa Muslim ni hadithi ya 1259. Wallafdhu lahu, hichi kilichoandikwa hapa katika hadithi hii imenukuliwa kwa Muslim. Ani Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi hii imetokana na sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, annahu, yeye Abdullah ibn Umar, kana la yaqdamu Makka, alikuwa haingii Maka illa bata bidhituwa, isipokuwa hupitisha usiku wake kwenye eneo la karibu ya Maka linaitwa Dhitua. Yani kama anaenda mjini Unguja hapo akafika hapa kwa Mabata, kuna kituo kwanza ana relax kabla hajaingia mjini, kwa mfano wake. Umefahamiana? Anakusudia kuingia Maka, kafika pale jioni, basi analala pale Dhitua, alafu hata yusbiha, mpaka kupambazuke asubuhi. Asubuhi kukipambazuka, yuko pale Dhitua, wayaghtasilu, anaoga, thumma yadkhulu Makkata naharan, alafu anaingia kwenye haramu ya Maka mchana, haingii usiku, anaingia Maka mchana au asubuhi akiwa keshaoga. Wayudhkaru ani nabii sallallahu alayhi wasallama, na pia tunasimliwa kwamba Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama annahu faalahu, ndo alikuwa anafanya hivyo. Na kama nilivyosema, Ibn Umar alikuwa anamuiga Mtume kwenye kila kitu, hata hili pia akamuona Mtume anafanya hivyo, na yeye ndo akawa akikusudia kwenda Maka huwa anafanya hivyo. Kama umeingia usiku, haingii Maka usiku, analala huku nje ya Maka, asubuhi anaoga ndo anaingia Maka. Kwa hiyo ni sunna, na hii si lazima, ni sunna kabla ya kuingia kwenye haramu ya Maka, lina eneo tukufu, kuoga. Sunna nyingine ya kuoga, walilwuqufu biarafa, ni sunna kuoga kwa ajili ya kusimama Arafa. Kama utaoga mwenyewe Mina, ukitoka Mina unakuja Arafa, au unakuja kuoga Arafa penyewe, maana vipo vyoo vizuri tu, alafu tena ndo unayafanya yanayotakiwa kufanywa hapo Arafa. Lakini ni sunna kuoga kwa ajili ya wukufu ya Arafa. Uthibitisho wake namba 5 chini hapo ametuwekea, rawa Malikun fil Muwatta'i, Imam Malik kwenye kitabu chake cha hadithi kinaitwa Muwatta amesimulia hadithi kwenye Muwatta juzuu ya kwanza ukurasa wa 322 iko hiyo hadithi. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi hiyo inatokana na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Kana, alikuwa Abdullah ibn Umar yaghtasilu liihramihi qabla an yahrima, anaoga kwa ajili ya ihramu kabla hajahirimia. Kwa hiyo anaoga kwanza alafu ndo anahirimia. Walidukhuli Makka, na pia Ibn Umar alikuwa anaoga kwa ajili ya kuingia Maka, kama hiyo hadithi ya hapo juu, anaoga kwanza alafu ndo aingie Maka akiwa msafi. Waliukufihi ashiyata Arafa, na pia alikuwa anaoga anapotaka kusimama mchana wake au jioni yake kwenye Arafa. Ashia ni baada ya dhuhuri na kwenda mbele. Kwa hiyo alikuwa Ibn Umar kabla ya ihramu anaoga, akitaka kuingia Maka anaoga, na akitaka kusimama Arafa anaoga. Huo ndo uthibitisho wa kwamba ukitaka kusimama Arafa ni sunna kuoga. Jengine katika majosho ya sunna, walilmabiti bimuzdalifa, ni sunna kuoga kwa ajili ya kuupitisha usiku wako kwenye eneo la Mash'aril Haram Muzdalifa. Ukitoka hapo Arafa unaondoka pale magharibi, unakwenda kuupitisha usiku wako, kama utakesha kucha, kama utalala pale ukishachoka, lakini usiku huo unatakiwa uupitishe pale Muzdalifa. Sasa kwenda pale Muzdalifa ni sunna vile vile kuoga. Uthibitisho wa kunukulu namba 1 hapo kaweka al-asahu, kilicho sahihi kwenye fiqhi, wanawachuoni wanasema ni sunna pia kwenda pale uoge. Ina maana ukiondoka Arafa, ulipoingia Arafa ulioga, na ukiondoka Arafa uoge pia ni sunna. Yote ni kuepusha tu yale mazingira mabaya ya mwili, maana mahala mwatabu, unahangaika, jasho litatoka, usafi unahitajika sana. Kwa hiyo hapa shekhi namba 1 anasema wal asahu, kilicho sahihi hapa, annahu la yustahabu nihayatahu, annahu la yustahabu nihayatan, kilicho sahihi anasema, ama hapa Muzdalifa si sunna kufanya hivyo, lakini kwenye vitabu vya fiqhi wanafiki wanasema ni sunna, lakini huyu shekhe anasema wal asahu, al asahu, kilicho sahihi annahu la yustahabu, hapa Muzdalifa hata si sunna kuoga. Wewe ukitoka Arafa pitisha usiku wako hapo tu, asubuhi unaswali pale Mash'aril Haram. Ukitoka hapo ndo unaenda zako tena Mina, unakwenda kwenye jamarati kupiga jamara ya kwanza ile siku ya kwanza. Kwa hiyo hapa anasema si lazima au si sunna kuoga. Kilicho sahihi ni hivyo, sio sunna, kwa maneno ya shekhe wa kitabu hichi. Jengine la josho la sunna, waliramyi ljimari athalathi walitawafi, sunna kuoga kwa ajili ya kwenda kurembea jimari tatu zile na kwa ajili ya kwenda kufanya tawafu kwenye Alkaaba. Uthibitisho wa hilo namba 2 amesema almu'tamadu, hoja inayotegemewa zaidi au uzito zaidi kwenye hili, annahu la yusannu alghusla litawafi aliqna, na hapa pia si sunna kuoga kwa ajili ya kukusudia tawafu. Anasema hapa pia si sunna, yani hakuna uzito huo kwamba pia uoge ukikusudia kwenda kufanya tawafu.
Jingine, walisai, pia ni sunna kuoga kwa ajili ya sai. Sai ni ile kwenda mwendo wa matiti baina ya Safa wal Marwa. Kwa hiyo pia anasema ni sunna kuoga lisai walidukhuli madinati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kufanya sai baina Safa wal Marwa, na ni sunna kuoga kwa ajili ya kuingia kwenye mji wa Mtume wa Madina sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili hakuliwekea taaliki yoyote huku chini. Hapo tumemaliza faslu ya majosho ya sunna, na hii faslu nyingine ni ndefu. Sasa tusimame hapo au tuendelee kidogo? Huku kuna faslun walmashu ala alkhuffaini jaizun bithalathati sharait. Somo linalofuata ni kupangusa kwenye hofu mbili. Mimi naonelea bora hili tuje tulisome siku yake peke yake, tusichanganye. Leo tuishie hiyo hiyo kwenye majosho ya sunna. Faslun, narudia tena mara moja haraka haraka tumalizie hapo. Faslun, darsa ya leo, walightisalatu lmasnunatu, majosho yaliyosuniwa, 17 ghuslan, ni majosho 17. Ghuslu ljumuati, josho la Ijumaa, yani kuoga kwa ajili ya Ijumaa. Walidaini, na josho la sikukuu mbili, sikukuu ndogo na kubwa. Sikukuu ndogo ndo Idul Fitri baada ya Ramadhani, na sikukuu kubwa Idul Adha baada ya Hija. Ni sunna kuoga kwa ajili ya hizo idi mbili. Walistisqai, na ni sunna kuoga kwa ajili ya kwenda kwenye swala ya kuomba mvua. Walkhusufi walkusufi, pia ni sunna kuoga kwa ajili ya swala ya kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua. Nyewe huku kwenu huwa hamswali, mnapiga madebe tu kwamba mwezi umeshikwa na pweza mkubwa au uachie. Sunna kuswali ukipatwa mwezi na likipatwa jua. Walghuslu min ghusli lmayiti, pia ni sunna kuoga baada ya kuosha maiti. Walkafiru idha aslama, pia ni sunna kuoga kafiri anaposilimu. Walmajnunu walmughma alaihi idha afaqa, na mgonjwa wa akili au mtu aliyezimia au aliyezirai pale wanapozinduka ni sunna kuoga. Walghuslu inda lihrami, pia ni sunna kuoga wakati wa kuhirimia hija. Walidukhuli Maka, pia ni sunna kuoga ukitaka kuingia kwenye haram ya Maka. Walilwuqufi biarafa, pia ni sunna kuoga kwa ajili ya kusimama Arafa. Walilmabiti bimuzdalifa, pia ni sunna kuoga kwa ajili ya kuutumia usiku wako pale Muzdalifa. Walirami aljimari thalathi, pia ni sunna kuoga kwa ajili ya kwenda kurembea kwenye jimari tatu zile. Walitawafi, pia ni sunna kuoga kwa ajili ya tawaf. Ni sunna kuoga kwa ajili ya sa'i baina Safa wal Marwa. Walidukhuli madinati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pia ni sunna kuoga kwa ajili ya kuingia kwenye mji wa Mtume Madina, Mtume sallallahu alaihi, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Darsa ijayo tutakuja kuingia kwenye somo la kupangusa kwenye hofu mbili.
Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wallahu a'lam. Naam.
Waalaikum.
Wa alaikum salam.
Hapa tulisema masuala ya maiti majeneza, watu wanaomuosha hauna mtu alimchukua. Sasa kule kumchukua mle mle ndani ya nyumba au hata kama itakuwa karibu alikuwa anaenda kumzika, mtu akishamaliza kule atie udhu.
Sijakufahamu.
Yani tumeambiwa hapa mtu akishamaliza kumosha maiti naye aoge ni sunna, na kwa yule atakayemchukua yeye akishamaliza atie udhu. Sasa ndo nauliza kule kumchukua, yani mle mle nyumbani, kama unamchukua hapa unamweka hapa, au na hata kama ishaekwa kwenye janaeza, mmechukua kwenye janaeza mkamzika, mkishamaliza kule napo watu warudi waje watie udhu.
Lugha iliyotumika ni kumchukua au kumbeba maiti. Umefahamiana? Somo tulilosoma ni sunna kufanya hivyo, sio lazima. Mshanifahamu eh? Sasa haina maana kwamba tumepewa taklifu tushamuosha maiti alafu tukaoge. Umefahamiana? Lakini kama wakati wa kufanya hivyo upo, nimeosha maiti alafu naenda kuoga. Lakini kwa siku hizi mambo yenyewe yako chap chap, papo kwa papo. Tumeosha, anatiwa kwenye sanda, tunaenda kuswalia, tunaenda kuzika. Muda wa kufanya hayo mambo mengine hatutoupata. Ndio tunaambiwa sio wajibu, isipokuwa kama time inaruhusu ni sunna kufanya hivyo. Kwa hiyo mmebeba jeneza mpaka Kwerekwe, bimaana hapo hakuna swala hapo. Basi mkiondoka pale, mtapoenda kusali, mtatia udhu, mnasali. Hata kama udhu unao, basi upitishe ile sunna tu. Una hakika udhu nao haujanitoka, lakini ni sunna kufanya hivyo ukipata time, sio taklifu, lakini ni sunna. Na jambo ukiambiwa sunna, bimaana lina fadhila zake, unapata thawabu kwamba umetekeleza agizo la Mtume, umefata sunna, asabta sunna, kama vile tulivyoambiwa fabiha wa ni'ma. Haya, jingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.